Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Mei 23 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ongezeko la mishahara litakavyoinua uchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. AFDB yatoa trilioni 3.5 kuwezesha wakulima. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mpango wa mwakilishi Samia jukwaa la uchumi. Habari katika ukurasa wa 3. Kampuni 30,000 hatarini kufutwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Tanzania India zaimarisha ushirikiano wa biashara. Habari katika ukurasa wa 3. Mhandisi bomba la mafuta akutwa amekufa hotelini. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo likiandika bilionea Dewji atunukiwa udaktari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni matumizi holela fedha za umma, miradi ya meza bure mabilioni, baadhi yakamilika lakini haitumiki, mengine yatelekezwa katikati ya ujenzi. CAG atoa angalizo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Mo, tumieni maarifa yenu kusaidia jamii. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Chadema kuanika ya Dodoma leo. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yajitenga sakata la mzee wa Yesu. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumatatu ya leo limeandika Kinambatia waazimia hoja 4 polisi watanda. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia awaibua wasome viongozi wa dini. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mawe ya utata yazua taharuki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru limeandika mahakama kuu yaamuru mkurugenzi kulipa bilioni 145. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Mo Dewji ng'ara tena kimataifa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mhamiaji haramu adakwa akichunga ng'ombe Kahama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Mwinyi apongezwa kuhusu uwazi wa serikali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru likiandika Serengeti Girls yatanguliza mguu mmoja kombe la dunia. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Uhuru. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tozo mafuta, wadau usafirishaji wachumi wafunguka. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika sekta binafsi kuzalisha ajira mpya milioni 8. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi wazingira ofisi ya NCCR da. Habari ni katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika serikali yaleta tozo mpya Kigamboni. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mwalimu mkuu jela kughushi fedha ujenzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mo Dewji atunikiwa PhD nchini Marekani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele Jumatatu ya leo ni mganga mkuu asimamishwa kazi madai ya wizi wa mafuta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Nabi aanza msako usajili mpya. Habari ni katika ukurasa wa 24. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Daima yenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Mwamposa awaponza wa Katoliki. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima. Lakini pia Tanzania Daima limeandika makao makuu NCCR mageuzi chini ya ulinzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. CCM Chadema watulishiana misuli. Habari katika ukurasa wa 3. Sumaya angukia pua bodi ya CRDB. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gari lililobeba magendo la pata ajali. Habari katika ukurasa wa 15.
Lakini pia gazeti hili limeandika Askofu Dr. Shoo atema nyongo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima limeandika Mo Dewji atunukiwa shahada ya udaktari, habari katika ukurasa wa 3. Mhandisi bomba la mafuta afariki hotelini, habari ni katika ukurasa wa 5. Katika michezo, gazeti Tanzania Daima limeandika Simba yatepeta CCM Kirumba, habari ni katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima Jumatatu ya leo. Tupata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni CCM Chadema mambo magumu, wafuasi wao wanyukana kuhusu maridhiano. John Mnyika kutoa ufafanuzi leo, CCM wajifungia, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika kinachomponza Mbatia hiki hapa, msajili atuhumiwa kutengeneza mgogoro, nyaraka zilizotumiwa zaanikwa hadharani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika watuhumiwa dawa za kulevya watoroka, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Profesa Makame Mbarawa kunguruma bungeni leo, habari ni katika ukurasa wa 3. Aliyetuhumiwa kutaka kuchinja mtu aachiwa, habari katika ukurasa wa 5. Katika michezo, gazeti Raia Mwema Jumatatu leo limeandika Yanga sasa ubingwa washindwe wenyewe, habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akutana na wabunge wa CCM, awapa somo uzalendo na kujali maslahi ya nchi. Ni katika sehemu na wabunge wa chama hicho ambayo ni sehemu ya utaratibu wa chama. Habari ni katika ukurasa wa 4. Aongoza kikao cha kamati kuu. Lakini pia gazeti hili limeandika walimu tuna neno letu kwa mama, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika walimu wazalendo wampongeza Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Mo Dewji atunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wadau wa madini waendelea kupigwa msasa ushirikishwaji sekta ya madini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Pablo kuna kitu Simba awaachia wachezaji mechi ya Yanga, habari ni katika ukurasa wa pili, matokeo ikiwa ni 1-1 Simba dhidi ya Geita. Lakini pia gazeti hili limeandika Sure Boy nipeni hao Simba, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi apiga mkwara, ni mkwara gani huo? Kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi. Man City bingwa England, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi kivuli ipo ndani, habari katika ukurasa wa 16. Serengeti Girls hao kombe la dunia, habari katika ukurasa wa pili. Man United rasmi Europa, habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika ligi kuu bara leo, Biashara versus Yanga, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa CCM Kirumba. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumatatu leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, tatizo kwisha, mkali wa mabao mlangoni Simba Sports Club amewahi kuweka rekodi ya ufungaji mabao Uganda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Geita Gold 1 Simba 1, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni kocha AS Vita awapa Yanga striker. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Biashara dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa leo saa 10 kamili jioni uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia gazeti Champion limeandika Man City yabeba ubingwa, Arsenal vilio tupu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Salah Son washia kiato Premier, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bao mbili za Mayele za watetemesha Biashara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion limeandika Yanga yaifanyia Simba umafia wa kambi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.